Ama kutoa qima katika zakaatul fitri, atoe badala ya chakula atoe pesa, fulus, fahuwa khilafu sunna fala yujzi, ni kinyume na sunna na haitoshelezi. والسبب في عدم الإجزاء عند قول جمهور العلماء isipokuwa الحنفية، sababu ya kuwa haitoshelezi, awalan annahu khalafa amra ash-shar', kitendo cha kutoa pesa badala ya chakula ni kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, لأن الشرع أمر بإخراج الطعام لا القيمة, kwa sababu Mtume sallama ameamrisha kile kinachotolewa kiwe ni chakula, sio qima, kama thabata fi sunna. Tumesoma hadithi sasa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kuwa walikuwa wakitoa nini? Sa'an min ta'amin, pishi ya chakula. Hivi ndivyo walivyokuwa wakitoa, na zilikuwepo dirham na dinar wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakutoa. Kadhalika katika sababu zinazoonyesha kuwa hii kauli ya kuruhusu watu kutoa pesa ni marjuh, الشرع لم ينظر إلى القيمة في زكاة الفطر، وإنما نظر إلى الشيء المخرج أن يكون طعاما. Tizama, sheria haikutizama qima ya kile kitu kinachotolewa, bali kilichotizamwa ni kile kitu chenyewe kinachotolewa. Kwa mfano, sa'an min tamrin, sa'an min zabibin, sa'an min sha'irin. Illa alaykum, pishi ya tende hii yake ni sawa na pishi ya shairi. Ingelikuwa ni qima ndiyo inaoangaliwa, basi ingelikuwa hivi: sa'an min sha'ir wa nisf sa' min tamr, kwa mfano. Kwa nini? Kwa sababu ukitizama utakuta kuwa tende ni ghali kuliko shair, au la aks, ikiwa shair ni ghali, kwa mfano ikawa shair kilo 3 yauzwa shilingi 1000 na tende kilo 3 yauzwa shilingi 200 kwa mfano. Huoni kama hapa sasa itakuwa ni matatizo? Kwa nini mimi nitoe kitu ambacho ni shilingi 200 wakati mwenzangu yatoa 1000, au mimi natoa 1000 mwenzangu atoa shilingi 200? Basi afadhali nibakie nitoe shilingi 200, sio? Ama ile kima huwa mwaipima vipi? Mwaipima kwa shairi ama kwa tende? Tuseme huku kwetu mwaipima nani? Manake mchele uko tofauti na bei ya unga wa sima, na unga wa sima uko tofauti na bei ya unga wa ngano. Sijui huwa wapima vipi ile kima. Manake huona katika baadhi ya misikiti huandikwa zakaatul fitri mwaka huu shilingi 120. Wacheni matezo jamaa. Hiyo mchele wa kitumbo ndio mtaka kuwapa watu. Shilingi 120 mtu aifanye nini? Mtu andika shilingi 120, kisha mtu hatana haya watoa shilingi 120, hashika bana. Ndio zakaatul fitri nishatoa ya kupanda matatu kwenda kurudi hivi. Jamaa andika 120 zakaatul fitri. Ya akhi, sheria haikukuamrisha hivyo. Lau kama sheria ingelikuwa yazingatia kima, isingetaja hivi vyakula aina mbalimbali yote ikawa pishi moja pishi moja pishi moja. Si mwanaelewa ninachokizungumza? Kwa sababu hizi pishi ziko tofauti katika bei. Kwa sheria haikutizama upande wa bei, imetizama kile kinachotolewa kiwe kiwango gani, kiasi gani. Kadhalika alhikmatu min zakati alfitr liit'ami almasakin fi yawm al-Eid, tu'ma lilmasakin, ni chakula kwa maskini siku ya Eid. Taibu, ukimpa pesa wewe hujampa chakula. Sawa sawa ni umtosheleze na chakula siku ya Eid. Kwa yule akimpa chakula amemrahisishia tayari kile chakula anacho atapika. Mnunulie wewe nyama. Wewe nunua nyama, umpe nyama. Hakuna tatizo lolote. Kwa yule anayeuliza kwa nyama ya juzu kutoa, wewe nunua kilo 3 za nyama umpe. Wakati wengine wakimpa mchele mpe nyama, hakuna shida. Na itakuwa bora zaidi umnunulie jodari. Jodari kilo 3 hivi, wallahi atafurahi sana. Samaki mzuri sana jodari. Kama kilo 3 hivi jodari, nenda kamnunulie maskini umpelekee siku ya kabla siku ya Eid ile fitri yake, au asubuhi mpelekee mapema kabla salati al-Eid, Mwache siku hiyo ale lunch yake mtele na mchuzi wa jodari, atafurahia sana. Jazakallahu khairan. Ta'lil al-Hanafiyya fi ikhraj al-qima. Al-Hanafiyya walipokwenda kuwa yajuzu kutoa qima, sababu yao wasema nini? Wasema anna zakat al-fitr furidat lisaddi hajati al-miskin. Hii shikeni vizuri ya ila. Sababu ya Hanafia kusema kuwa yajuzu kutoa qima, wasema lianna zakat al-fitri furidat lisaddi hajati al-miskin. Wasema zakat al-fitri imefaradhishwa kwa ajili ya kutimiza haja ya yule maskini au kufunika ile haja ya yule maskini. وهذا التعليل غير صحيح. هي علة وليتوسي صحيح، إذ زكاة الفطر إنما شرع لسد حاجة خاصة. Si kila haja. Zakat al-fitr imewekwa kwa ajili ya haja khasa, hajat madha at-ta'am peke yake, wala sio kufunika haja zake zote ala al-umum. Sababu lau kama ingelikuwa hivyo, ingelikuwa zakatul fitri wamtolea mtu fees za skuli, manake ni haja, sio? Ama za madrasa, umpe nguo, umnunulie kalamu hivi za madrasa kama hana. Kwa mtu aweza kwenda kutafuta kalamu akanunua kibao kule, kisha akazitoa ndio zakatul fitri yake na mengineo, kwa sababu itakuwa ni am. Tukizungumzia haja umuman, haja ziko nyingi sana, haja ziko nyingi sana, lakini zakatul fitr hikma yake ni haja khasa ambayo ni taam, chakula cha ile siku. Alafu pia hao wanaofuata kauli ya Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi si wa kweli. Abu Hanifa hakusema kuwa badala ya chakula utoe pesa, ili lieleweke hili. Ili sijui watu wengi hawaelewi hili. Mbona sisi tuwasikia wakitaja pesa tu, wao pesa tu, badala hii toa pesa. Haa. Abu Hanifa rahmatullahi alayhi kaul anaosema ni an yukhraj qima, yani kile kinachotolewa kiwe katika qima ya saa ya pishi ya kwa mfano tende au chochote kile, min ayi shay'in, si fulus peke yake, kwa kitu chochote. Fahuwa yujizu rahimahullahu ta'ala an yukhraja zakat al-fitr hatta thiyab. Al-Imam Abu Hanifa ajuzisha katika kutoa zakatul fitri mpaka nguo, vitabu, kalamu. Kwa mfano mtu akaamua tu mimi nenda kununua mabegi ya shule, akanunua mabegi kisha kaanza hii zakatul fitri yangu, chukua begi wewe, chukua begi wewe, chukua begi wewe, chukua begi. Hebu waulizeni watakubali hao wanaosema kuwa yajuzu kutoa kima, waulize mtakubali nitoe begi la shule ndio zakatul fitri, ama mimi ninaamua nimnunulie vitabu, ama ninaamua ninunue kalamu nyingi. Bei gani safari hii muntaja? Mfano safari 120, au acha nikanunue kalamu kama 5 hivi nzitoe zakatul fitri kwa wanafunzi ambao wana haja. Si haja saddi haja, sio? Kwa hivyo hata wao katika kufuata kauli ya Abu Hanifa hawawekei watu wazi, wawekei watu wazi zaidi. Tayib, ingawa kumalizia hapa tunasema tu lam yukhassis alfulus. Abu Hanifa hakuhusisha fulus, pesa. Ameweka wazi chochote ambacho ni qima chatolewa. Kwa hivyo wale wanaokwenda kwa kauli ya kwa yajuzu kutoa senti, wajuzishe pia kutoa maji ya kunwa. Mtu akienda kununua mineral water carton moja hivi, ampelekee mtu ambaye hashika, manake ghada yake aketi anwe maji tu, anwe maji wewe paka ajaze tumbo akalale. Kwa namna hiyo mkimkataza itabidi mrudi kule kule sa'an min ta'am. Almuhim, tayyib, hii ni kauli katika aqwal za fuqaha. Haya ninayasema tu, lakini tuheshimu ulama wetu na ijtihadi ya Abu Hanifa rahmatullah alayhi, lakini tusema kuwa dalili iliyo wazi zaidi na kauli iliyo rajih ni kauli ya aljumhur. Fahamiana? Naam, wallahu a'lam.
قال الإمام أحمد: لا يعطي القيمة. الإمام أحمد asema haijuzu kutoa qima. قيل له: قوم يقولون إن عمر بن عبد العزيز كان يأخذ القيمة. Kuna watu wasema kuwa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah alikuwa akichukua qima. Qala: yad'una qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yaquluna qala fulan, wawacha maneno ya Mtume sallam wasema amesema fulani. Waqad qala Ibn Umar: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا إلى آخر الحديث. Maana Imam Ahmad akatoa dalili kuwa kinachokusudiwa ni chakula wala sio qima.